Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Waheshimiwa wajumbe wa serikali, mabikira na mafrera waheshimiwa, waheshimiwa viongozi wa makanisa mbalimbali na wa dini ya Islamu, waalikwa wapenzi, wa baba wapenzi na wamama wapenzi mliowasindikiza, nyinyi wote ndugu zangu katika Kristo, nanyi watu wenye moyo mwema. Tunafikia sasa katika kipindi cha pili cha siku ya leo tuliyotayarisha kwa ajili ya kusherehe sikukuu ya wababa jimboni mwetu. Tunapenda sasa kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani. Shukrani kwa mema Anatimiza katika maisha yetu. Mshukuruni Mungu kwani ndiye mwema, kwani wema wake ni wa milele. Anatuambia mwimbaji wa Zaburi ya 135 mstari wa kwanza. Ndiyo ndugu wapenzi, ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa yote ametimiza, kwa uzima anatupatia takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, kuniombea kwa Bwana Mungu wetu. Atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujaze furaha siku hizi tunapofanya siku ya ufufuko wa Bwana, ili mafumbo tunayokumbuka tuyatunze pia katika mwendo na matendo yetu, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Filipo alishuka mjini mwa Samaria akawaelezea wakaaji habari ya Masia. Makundi ya watu wakasikiliza mafundisho yake kwa moyo mmoja, waliposikia maneno yake na kuona miujiza aliyoitenda. Kwani pepo wachafu wakilia kwa sauti kubwa waliwatoka watu wengi walioshikwa nao, tena wengi wenye kupooza na viguru wakaponyeshwa. Kukawa basi na furaha kubwa katika muji ule. Nao mitume waliokuwako Yerusalemu wakapata habari ya kuwa Wasamaria wamepokea neno la Mungu, wakatuma kwao Petro na Yohane. Hao wakashuka kwao wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, maana hajawashukia bado hata mmoja wao, ila walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Hapo mitume wakawawekea mikono, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Ndilo neno la Bwana.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro Mtume. Ndugu wapenzi, mtukuzeni Bwana moyoni mwenu.
Muwe tayari siku zote kujitetea na kumjibu kila mtu anayewauliza ninyi juu ya matumaini mliyo nayo. Lakini fanyeni vile kwa upole na heshima, mkiwa na dhamiri njema, kusudi katika mambo wanayowasingizia ninyi wapatwe na haya wale wanaochongea mwendo wenu mwema katika Kristo. Kuteswa kwa ajili ya kutenda mema, kama ndivyo mapenzi ya Mungu, ni afadhali kuliko kuteswa kwa ajili ya kutenda mabaya. Kwani naye Kristo alikufa mara moja kwa ajili ya dhambi, yeye mtakatifu kwa ajili ya waovu, ili awapeleke ninyi kwa Mungu. Mwilini mwake aliuawa, ila rohoni mwake alirudishiwa uzima. Ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane. Karamu ya mwisho, Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa ninyi mtulizaji mwingine akae nanyi siku zote, ndiye Roho ya ukweli. Dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui. Ninyi lakini mnamjua, kwa sababu anakaa kwenu na kuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu tena. Bado kidogo na dunia haitaniona tena. Ninyi lakini mtaniona, kwa sababu naishi mimi, nanyi pia mtaishi. Siku ile mtatambua kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, na ninyi ndani yangu, na mimi ndani yenu. Anayepokea amri zangu na kuzishika ndiye anayenipenda, na mwenye kunipenda atapendwa na Babangu, nami nitampenda Tena nitajifumbua kwake. Tushangilie neno la Bwana.
Nitamuomba Baba, naye atawapa nyinyi mtulizaji mwingine akae nanyi siku zote. Sitawaacha nyinyi yatima. Ndugu zangu wapenzi, maandiko matakatifu ya siku ya Mungu hii ya sita ya wakati wa Pasaka inakuja kutukumbusha kama Mungu hatuachi yatima, Mungu hatusahau au hatutupilie. Ni ile tunapaswa kusikia kwa ajili ya siku ya leo. Unajua, katika ibada ya misa tunamletea Mwenyezi Mungu mahitaji yetu yote, malalamiko yetu, ile tuliyosikia asubuhi ya leo kupitia mafundisho na maulizo yenu. Kama tunaifikishia Mwenyezi Mungu sasa katika sadaka hii ya Eukaristia, ni kwani tunajua kama yeye ni mzima kati yetu. Tunajua kama yeye anatusikiliza, anasikiliza malalamiko yetu, anasikia maombi yetu. Tunajua kama yeye alisema, niko pamoja na nyinyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Ndio tunayo hakikisho ya kama tunaweza kumtolea maombezi yetu, malalamiko yetu, mahitaji yetu, furaha zetu na magumu zetu, na atayachukua pamoja naye. Ndio maana tunapenda siku ya leo, ndugu wapenzi, kumletea Mwenyezi Mungu wa baba wote wa diosezi yetu ya Goma, wale walikuwa hapa na wale wenyewe hawakuweza kufika, wale wenye kutufuata kupitia Radio Maria, najua wanatufuata hata wenye kuwa katika makasho, wenye kuwa katika gereza, hata lile la Munzenze, wanatufuata, wanafuata neno la Mungu. Tunaungana nao. Tunachoka wengi kati wafungwa siku hizi ni wanaume, ni wababa, ni vijana. Tunapenda kuungana kwa wakati huu, kwa siku ya leo. Siku ya leo ni siku yao, tunaungana nao. Tunaungana pia na wababa wenye kuwa wajane walipoteza mke, tunaungana nao kwa siku ya leo. Wababa wenye kuwa wagonjwa hawakuweza kufika juu ya ugonjwa wanaokuwa nayo, wenye kuwa wazee, tunaungana nao ndugu wapenzi, kwa namna ya pekee kwa siku ya leo, popote wenye wanapatikana ndani ya diosezi yetu, tangia paroisse ya Walikale, ya Itebero, ya Mutongo, ya Masisi, ya Nyakariba, ya Matanda, ya Sake, ya Birambizo, ya Kinyezire, ya Bobandana, ya Mweso, ya Katwe, ya Kichanga, ya Nyamilima, Kabasha, Kiwanja, Rutshuru, Karambi, Jomba, Rugari na maparokia yote ya hapa Goma yote, ndugu wapenzi, tunaungana nao kwa siku ya leo.
Tunapenda pia katika sala zetu za siku ya leo kumtolea Mungu wa Baba wale wenyewe wanahangaika juu ya magumu ya maisha na hata wanakana imani yao sababu ya magumu ya shida za maisha. Tunapenda leo katika sala zetu kuwaweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia utulivu. Yesu anatuambia, ninaenda kwa Baba, ila atawapa nyinyi mtulizaji mwingine, atakuja kuwatuliza. Maneno haya, ndugu wapenzi, ni lazima sana katika maisha yetu. Ni lazima, kwani ni katika maneno ya mwisho ya Yesu hapa duniani. Katika mafundisho ya mwisho alituachia, ilikuwa wakati wa karamu ya mwisho, siku ya ine takatifu. Katika karamu hiyo haikuwa tu kukula, hapana. Walikuwa wanakula, lakini Yesu alitimiza mambo mengi. Mnajua namna gani? Kwanza aliosha mitume wake miguu na akamwambia, mimi mnaniita niko mwalimu, niko Bwana, mimi ndio shefu wenu, ninawaosha miguu juu nanyi pia mjue kuoshana miguu wa moja kwa wengine, mjue kuwa watumishi wa moja kwa wengine, mjue kujua kuhurumiana wa moja kwa wengine. Kuoshana miguu ni kujua pia kuhurumia mwenzako, mjue pia kujua kujishusha wa moja mbele ya wengine. Katika mafundisho ya karamu ya mwisho. Na pia alitoa mafundisho mengi kwa mitume wake. Hii tunasikia leo ni kipindi cha mafundisho yale. Anatuambia, nitaomba Baba atawatumia mtulizaji mwingine. Juu Yesu alikuja kututuliza, kutangazia habari njema, niliwaambia habari ya amani, ya utulivu, habari ya mapendo, ya umoja, ya undugu. Lakini sasa anarudi kwa Baba. Mitume wake wanabakia na wasiwasi, wanajiuliza, sasa tutakuwa wanani? Tutatangaza injili namna gani? Eske watatusikia? Watatusikiliza? Kila mtumishi wa Mungu saa moja anakuwaka anajiuliza maulizo yale. Tatangaza neno la Mungu, wataisikia? Watapokea namna gani? Eske watalishika? Lakini Yesu anawaambia, anajua yote, anawaambia nyinyi mtapata mtulizaji mwingine, atawaongoza, atawatetea wakati wa shida. Na mtulizaji yule, ndugu wapenzi, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayeongoza eklesia. Roho Mtakatifu anayeongoza watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu anayeongoza wale wote waliobatizwa, kwani siku ya ubatizo wako ulipata Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Ulibatizwa mara ya pili, ulibatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu, ndugu wapenzi, anakuongoza wewe Mkristo katika maisha yako ya kila siku. Na yule Roho Mtakatifu mtulizaji ndio alimuongoza Filipo. Filipo aliposhuka kwenda katika nchi ya Samaria, alitokea Yerusalemu. Na mnajua namna gani kati ya watu wa Samaria na watu wa Yerusalemu walikuwa hawachangani. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Filipo hakupata woga, hakuogopa kwenda mpaka Samaria na kwenda kutangaza Injili. Na mlisikia anasema wote walifurahi. Je, utangazaji wa Injili juu ya ishara zilizotimilizwa kupitia Injili Filipo alikuwa anatangaza. Ile yote, ndugu wapenzi, Filipo hangeweza kama angekuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho mtulizaji, Roho wa mapendo, Roho wa amani. Na tunajua kama sisi pia leo, ndugu wapenzi, tumeongozwa na Roho Mtakatifu. Ni yale hata tunatoka kwetu, tunatoka mbali katika duaenea Mweso, Rutshuru, Matanda, maduaenea mbalimbali ya Goma. Tukafika leo, ndugu wapenzi, tuweze kusikiliza neno la Mungu. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi kupenda mtu asiye wa kabila lako, asiyekuwa anasema lugha yako. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu, ndugu wapenzi, haviwezekani. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi kutumikia mtu asiye ndugu yako, haiwezekani. Ni Roho Mtakatifu njoo anakupatia ile nguvu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi kuongoza wengine bila kutafuta faida yako mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu anakupatia ile nguvu. Tunajua kama eklesia inaongozwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake, kupitia Papa wa Roma, kupitia maaskofu, mapadri, watumishi wa eklesia. Juu Yesu alisema nitawatumia Roho Mtakatifu mtulizaji. Na ni vile siku ya Pentekoste tunajua Roho Mtakatifu alishuka juu ya mitume. Tunasikia ndani ya somo la pili Petro anasema muwe tayari siku zote kujibia kwa yule anayewauliza nyinyi sababu ya matumaini yenu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu, ndugu wapenzi, kila mara tunaishi katika woga, au kama hatuna woga tunakuwa ndani ya magomvi. Hatuwezi kusumulia pamoja katika utulivu, katika utulizaji. Tunasumulia kila mara katika magomvi, magomvi ya maneno, hadi magomvi ya kufika katika kugusana mikono. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kujenga pamoja umoja na mapendo. Ndio maana kila Mkristo, kila yule anayeaminia kama Roho ukweli atakuja, Roho mtulizaji mtulivu atakuja katika maisha yako, unapasha kujua kuacha Roho wa Mungu akuongoze. Usiongozwe tu na mambo ya kidunia, mambo ya kupenda pesa, kupenda mali, kujifurahisha. Hapana, uongozwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Ataka kufundisha namna ya kupenda jirani yako. Ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya dhamiri yako, itakusukuma uweze kupenda jirani yako, itakusukuma uweze kutumikia kila mtu bila kuangalia lugha yake, bila kuangalia rangi yake, bila kuangalia kabila lake. Tunapaswa, ndugu wapenzi, kuomba leo neema ile kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na ni vile vile Roho Mtakatifu anatukusanyisha pamoja kama vile watoto wa jamaa moja, jamaa ya eklesia. Eklesia ni jamaa, ndugu wapenzi. Eklesia ni jamaa isiyokuwa inaangalia mambo ya kabila. Ndani ya eklesia hakuna kwa huyu Mungu mmoja, Mungu Mwenyezi aliyetutumia mwana wake Yesu Kristu na Roho Mtakatifu anayeongozwa eklesia yake mpaka mwisho wa nyakati. Na msadikia Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na msadikia Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, amezaliwa na Baba mbele ya nyakati zote, Mungu kutoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Amezaliwa, hakuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi watu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mtu. Akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa Ponsio Pilato, akateswa, akazikwa, akafufuka kisha siku tatu kama ilivyoandikwa, akapanda mbinguni, anakaa kuume kwa Baba.
Atarudi kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na msadikia Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kusifiwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa manabii. Na isadikia Eklesia moja takatifu Katolika iliyotoka kwa mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya zambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele utakaokuja. Amen. Basi ndugu wapenzi, tumuombe sasa Mungu Mwenyezi, yeye anayetaka watu wote waokoke na hata mmoja asipotee, ili tupate kumjua na kumwamini mwana wake Yesu Kristo na tuweze kuishi katika mapendo yake kati yetu. Basi tumtolee Mungu maombezi yetu.
Tusali kwa ajili ya Eklezia Katolika Takatifu, wachungaji wake na wote wenye utumishi humo. Ee Yesu mwema, uendelee kuwalinda hao wote uliowachagua kwa kutangaza habari njema, waendelee kuwa na juhudi tele ya kueneza Injili yako duniani kote. Tunakuomba ee Bwana. Nchi yetu inakosa amani, misiba huku na huku yaendelea, vita na mauaji vinakumba maisha ya wananchi. Utuhurumie ee Yesu mwema, leta amani nchini mwetu, ongoza maisha ya wale wanaotutawala, ili taifa lako lipate kusonga mbele katika maendeleo ya kweli. Ee Bwana, tunakulilia. Tusali kwa ajili ya wote wanaoteseka kwa namna mbalimbali, wagonjwa, wafungwa, waliotengwa, wanaoishi katika umaskini, walionyimwa haki. Ee Yesu mfufuka na mtulizaji mwema, zivunje makaburi yao ya upweke na mateso, uwatie nguvu, uonekane kwao msaada wa kweli. Ee Bwana, tunakuomba.
Nguvu yetu, wewe uliye asili ya wema wote, usikilize sala za waamini wako, ili hayo wanaokuomba kwa imani wayapewe kwa mapenzi yako mema, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amen.
Muumba Mwenyezi. Ee Bwana, upokee maombi na matoleo, tupokee vema sakramenta za mapendo yako kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafana ni haki, yatupasa kuleta wokovu Tukuungame Bwana kila wakati, lakini wakati huu tukutukuze zaidi, kwani Kristo aliye Pasaka yetu ametolewa sadaka. Kwa sababu mambo ya kale yameisha ondolewa, yote yaliyoanguka yamegeuka mapya, na uzima wetu umekamilika katika Kristo. Na kwa sababu hiyo dunia nzima yafurahi katika shangwe kuu ya Pasaka, na pia majeshi ya juu na kundi la malaika wanaimba wimbo wa sifa yako wakisema bila mwisho.
Mimi naanza lomba.
E Bwana, ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa kikubali mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, Kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Ndiyo maana tukikumbuka kufa na kufufuka mwana wako, tunakutolea e Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristu tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja.
Uikumbuke Bwana eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo, pamoja na Papa wetu Leo na askofu wetu Willy na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia eklezia.
Umukumbuke mtumishi wako Inosa Mapendo uliyemwita kwako atoke katika dunia hii, umfanyizie yanayoungana mwana wako alifana naye katika kifo chake, aungane pia naye katika ufufuko. Wakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote, wapokee katika mwanga utukufu wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na Mtakatifu Yusufu mume wake na mitume na watakatifu wote, pia wenye heri Isidore Bakanja, Anuarite Nengapeta, Joubert na wenzake, Bwana Chui bin Kositi, waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kukusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristu mwana wako.
Kwa ajili yake, pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa, sifa na heshima yote milele, milele. Amen. Sifa, sifa na heshima yote milele, milele. Amen.
Sisi wote tumepewa roho moja, roho mtulivu, roho wa ukweli, roho wa mapendo na amani. Basi katika imani moja tuseme sala hiyo. Yesu Kristo yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu, utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na unatuambia sisi mchana huu wa leo, na wachia amani na wapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu, lakini imani ya eklezia yako. Ukubali kuijalia amani umoja kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Katika mapendo ya Kristo mpeane alama ya amani. Ndiye Yesu Kristu, ndiye mwana-kondoo wa Mungu anaondoa dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja tu, roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde kwa uzima wa milele.
Mwaka wa 2026. Akina baba askofu wa jimbo la Goma, Mheshimiwa Vicaire General wa jimbo la Goma, Mheshimiwa Padri Kansela wa jimbo la Goma, Mheshimiwa Padri kiongozi wa chumba jimboni cha kitume, katekezi na liturjia, Mheshimiwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, waheshimiwa wote, kila mmoja kwa ngazi mbalimbali. Mungu ni mwema na kila wakati tumrudishie shukrani. Msifuni Bwana enyi mataifa yote, mtukuzeni Bwana enyi makabila yote, maana wema wake umesimikwa juu yenu na uaminifu wa Bwana Ndio wa milele. Hiyo ni Zaburi ya 116 tangu mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa huruma aliyetujalia neema ya kukusanyika katika uwanja huu wa parokia Notre Dame du Mont Carmel. Shukrani yetu imwendee pia akina Baba Askofu Willy Ngumbi Ngengele, mchungaji wetu, kwa kurahisisha sikukuu jimboni ya wababa, wamama, vijana na watoto katika nia ya kuboresha kitume cha mashirika. Tunakushukuru kwa mafundisho inayoendelea kutusisimua katika utumishi wetu wa wababa ndani ya jamaa na katika eklesia. Mungu akulinde, aendelee kukujalia nguvu na juhudi ya kuongoza na kuchunga kundi lake. Tunaposherekea kwa mara ya pili sikukuu ya wababa jimboni, kipindi cha pili, tunasema aksanti sana kwa wote mliokutanika hapa mkitokea pande mbalimbali, kama vile wageni wetu kutoka diosezi ya Nyundo Rwanda, wageni kutoka maparokia zote za jimbo la Goma, wageni kutoka madini mbalimbali na viongozi wa serikali. Tunashukuru viongozi wa serikali kwa kutia nguvu zao zote kuhusu usalama wa wakaaji katika mji wa Goma na kando kando, kwani leo tunapata usingizi, ila wababa wengi wanakumbwa na matatizo mengi kama vile ukosefu wa kazi, yaani chômage, kukosewa pesa za kulipa masomo, kufungiwa kwa benki na aeroport international ya Goma na kadhalika. Akina baba askofu, tunapohudhuria maandalizi ya sherehe mbalimbali katika mwaka wa kitume ndani ya jimbo letu la Goma, tulitambua magumu kuhusu vyombo vya sauti. Sisi wa baba tunakuomba uturuhusu kufanya uhimizaji ya ununuzi wa vyombo vya sauti, yaani sonorisation, kwa kuboresha sikukuu kama na hizi, tukiungana na mapadri na Wakristo wote. Kwa kumaliza, tunawashukuru nyinyi wote mliojiunga nasi kwa sikukuu ya leo, wote mliohusika kwa maandalizi ya sikukuu hii kama vile CDPSL Goma, mapadri, maparokia mbalimbali ya leo na wengine wote, mupokee shukrani zetu. Siku hii iwe alama ya ushirika, kuanza upya, kuamsha imani, matumaini na mapendo, ili tujenge umoja, amani.
Padri, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa mabikira na mafrera, waheshimiwa wa baba na wa mama na watoto, waheshimiwa madini mbalimbali, Neno ninalo ni neno la shukrani. Kwanza shukrani kwa Mungu mwenye alitayarisha sikukuu ya leo. Hatukupata mvua na ingelikuwa baraka, me tulipata jua na kivuli, na hii siku ilikuwa tulivu sana. Mungu awabarikiwe sana. Tunamshukuru Baba Askofu mwenye aliitisha kikao hiki cha wababa kusherehe sikukuu ya wababa katika jimbo letu la Goma, ikifuatana na sherehe zingine zenye zinapita katika diocese, sherehe ya sikukuu ya wamama, ya wavijana, ya watoto. Tunataka kumshukuru kabisa kwa sababu hii namna ya kitume, namna yake ya kutenda inaleta matunda mengi na inasaidia sana, inatusaidia sana sisi wote. Namshukuru kwa mafundisho ya siku ya leo, kwa sababu kweli baba anashikwa na matata mengi ndani ya jamaa kama kichwa cha jamaa. Ni kweli tunasikia mateso ya wababa, mateso ya kuchunga, kulea, mateso ya kulisha. Hii yote inaleta shida. Lakini namshukuru pia Baba Askofu kwa namna ameleta jibu kwa matata haya yote tunakutana nayo, matata ya amani, ya kupata amani, matata ingine yote. Mimi nilisikia jibu yake, alisema tuitike kuongozwa na Roho wa Mungu. Na mimi nawaza kweli kama hii ni jibu, kuitika kuongozwa na Roho wa Mungu, paske matata mengi inakuja wakati sisi tunatenda, lakini tunafanya mapenzi yetu na hatufanyi mapenzi ya Mungu, na dhambi zote zinatoka pale. Nikisikiliza maneno yake na kuweza kukamata mfano wa baba moja Yusufu, mwenye kila wakati alijiweka kwa maongozi ya Mungu, na matata yenye alipata haiko matata ya kidogo, lakini kwa sababu aliitika aongozwe na Mungu, na kila wakati alikuwa anavuka hii matata, na leo anamtaja mlinzi wa eklesia na vituo vingi vinabeba jina yake. Mtu mwenye hakusema hata neno, lakini alifanya maajabu ndani ya maisha yake. Mnawaza kama Yosefu baba mwenye kijana kwanza anachumbia mwanamke, mwanamke anabeba mimba. Kweli angeweza kusema simutaki aende, lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu ilimwambia mimba hii haiko mimba ya mtu, ni mimba ya Roho Mtakatifu. Na alisikia hii sauti, alichukua huyu mwanamke na akabaki naye. Akishasikia kama ni mama wa Mungu, katika mawazo ya kimutu, kama hangesikia hii sauti angemgusa na waza ni sawa wanawake wengine, lakini aliitika aongozwe na Roho wa Mungu. Wakati anafika katika matata ya kwenda kurecensement na mama yuko karibu kuzaa na anakosa nafasi ndani ya hoteli, alifanya nini kama baba? Alienda kutafuta nafasi juu mwanamke atua atazaa, na atazalia wapi?
Wewe ungefanya nini wakati ule? Me alitafuta nafasi na mwanamke alizaa. Bien que ilikuwa ndani ya pango, me alizaa, alimtafutia nafasi kama mwanaume, alikamata responsabilité zake. Wakati Herode anataka kuua mtoto, alisikia hii sauti, alisikia hii sauti, simama, kimbiza mtoto, wanataka kumuua. Alisikiliza sauti gani? Sauti ya roho yenye ilikuwa inasema ndani mwake, akaepuka hii shida. Wakati mtoto anapotea, anamtafuta pendant 3 jours, anamkuta na mama anamuuliza umetutenda je? Na mtoto anasema mbona nitafuta kwa sababu gani? Kwa sababu gani mnanitafuta? Ule mtoto ingelikuwa kama hajue kama ni mtoto gani, sange msukumia kofi kwanza mwe. Vile ndio naweza kujibia watu, vile ndio naweza kujibia wazazi. Na akijua kama ni mwana wa Mungu mwenye anasema napasha kuwa kwa makazi za baba yangu. Maana ni kusema eske wewe uko baba yangu? Uko baba? Matata hii. Alors, tuongoze na Roho. Tukaongoza na Roho wa Mungu, na waza tunaweza kuvuka matata mbalimbali yenye tunakutana nayo sisi wote. Haiko wa baba tu, ni sisi wote wa Kristo.
Mabikira wapendwa, waheshimiwa, waheshimiwa wakuu wa serikali, waheshimiwa wakuu viongozi wa makanisa na dini mbalimbali, waheshimiwa wa moderateur wa maparokia yetu mbalimbali, baba, mama, leo kwa kuhudhuria kikao hiki. Ninacho neno mbili ya kuweza kuambia kwa wakati huu, kwani Padre Benjamin alisema maneno ya lazima sana. Napenda kwanza kuwashukuru jinsi mlikuja wengi, mulitika aliko letu kwa siku ya leo. Kwanza wale waliotoka katika nchi jirani ya Rwanda, hapo katika diosezi ya Nyundo, tunafurahi sana utaweza kumfikishia Baba Askofu Anaclet shukrani yetu na salamu zetu. Pia wale waliotoka katika maparokia ya mbali, doyene ya Rutshuru, ya Mweso, ya Matanda, wote ndugu wapendwa, washukuru sana kwa kuweza kuja. Nashukuru pia wale wote mtoka katika madoyene yote tatu ya hapa Goma kwa ujio wenu, na pia nawashukuru sana kwa namna mlihudhuria kikao hiki, kwa maulizo mlitoa, maulizo ya muhimu yenye kugusa maisha yetu ya kila siku. Katika hali tulimo, niliwaambia hali ya vita, hatuwezi kusahau kama tungali mu vita. Na nawashukuru tena ninyi wote ndugu wapenzi kwa zawadi mbalimbali mnanitolea kwa siku ya leo, itanisaidia niweze kurudisha sauti. Asante, asante sana. Nashukuru pia korale ya baba inaimba vizuri sana, unaweza kuwashangilia ile korale wa ndugu wapenzi. Ndiyo. Na pia nashukuru watoto wachezaji, nilikuwa naona wanacheza hapa kujua, wanacheza vizuri. Nashukuru sana walinda amani kwa jinsi walisaidia Kuweza kulinda amani. Nashukuru pia wakuu wa serikali waliosaidia kwa kuweza kulinda amani. Hiyo yote ndugu wapenzi, ni furaha. Mwenyezi Mungu aweze kuwarudishia mara mia kadiri ya mapenzi yake mema. Neno langu la pili, ndugu wapenzi, nitarudilia tu mambo mamoja moja tulisema katika maulizo mbalimbali. Neno la kwanza nitarudilia ile mlisema juu ya vyombo vya sauti. Tunapenda mwaka kesho wakati akuwa na wengine tena kikao, tusikuwe tena vyombo vya kuweza kuwazima, tukuwe na vyombo vyetu, si ndio mlisema? Ile ni ya lazima sana ndugu wapenzi. Neno la pili, wamama walisema inafaa wa baba nao wakuwe na kateshezi. Kateshezi juu ya wababa. Hiyo napenda kumwambia Padre Benjamin, directeur wa CDPSL, waweze kufikiri vizuri na timu yake namna gani kuangalia kateshezi juu ya wababa. Baba ni nani ndani ya jamaa, ndani ya eklesia? Ulianza deja wewe peke Padre Benjamin kuwapatia mfano wa Yusufu mtakatifu mume wake Bikira Maria, na wazi itakuwa ya lazima sana kuangalia ile kateshezi. Neno langu la tatu, tena neno la wamama, walisema wa baba mtu heshimie wakati tunakuja kuomba kazi, muweze kutuheshimia. Mwanamke mama haiko tu mtu wa kuweza kujifurahisha naye kimwili, hapana. Tuwe na hiyo heshima kwa wamama, kwa wadada, kwa mabinti wetu, ni ya lazima sana. Neno langu la nne, ndugu wapenzi, nisikia kutokea wa ndugu wa makanisa mbalimbali wanasema kikao kama hiki itafaa tuweze kuwa tena nacho mara nyingine. Itafaa tunafikiri juu ya hiyo, juu ya nini? Tukiwa na umoja kati yetu, tukiwa na mapendo kati yetu, tutajua ndugu wapenzi kuleta amani kati yetu. Tutajua kuacha hiyo mambo ya Waislamiste wasifike huku kwetu. Tukiwa na mapendo kati yetu, tukiwa na umoja kati yetu, tukiwa na masikilizano kati yetu. Niyo nipenda kurudilia kwa lazima sana. Na nitamalizia nikiwaambia kama tukipenda kweli amani ya kweli, amani ya kudumu iweze kurudi kati yetu, kila mmoja ndugu wapenzi aweze kufanya kazi yake pale Mungu alimutia. Kila mmoja aweze kuheshimia mapasho yake, kuheshimia kazi yake kwenye Mungu alimpatia. Kila mmoja ajue kuheshimia kazi yake. Na ya pili, tuweze kuwa na mapendo kati yetu, tujue kuhurumiana. Ulisikia namna gani tulisema juu ya huruma? Maana yake haikusema unasahau ubaya wote walikutendea, hapana. Unakumbuka ule ubaya, lakini unakubali mwenzako, haupendi kujilipishia kisasi. Juu kama kila mtu anastahili heshima na anastahili mapendo ya Mkristo. Nilipenda kuambia ndugu wapenzi, kikao chetu cha leo kituletee matunda mema ndani ya maisha yetu. Tuongozwe na Roho Mtakatifu. Yesu alituagania, nituwatumia Roho mtulizaji, Roho wa ukweli.
Basi tuongozwe na Roho yule wa ukweli, Roho Mtakatifu azidi kuendelea kutuunganisha na kutulinda katika mapendo, undugu na umoja. Nitamalizia nikishukuru tena ndugu wapenzi, parokia hii ya Mont Carmel, mapadri wa Kristo waliotupokea katika kiwanja hiki, na nikishukuru zaidi tena CDPSL inayohusika na pastoral, catechese na liturgie, na wale wote waliotayarisha mkutano wetu wa siku ya leo. Najua namna gani walitumika, walikuwa wanakutana, wanafanya marenyo. Napenda sana kuwashukuru ndugu wapenzi kwa ile kazi yote mumetimiza. Mwenyezi Mungu azidi kusikia sala zetu na atupatie amani, umoja na maendeleo yenye kila mmoja wetu anahitaji ndani ya roho yake. Asante sana. Bwana awe nanyi. Mungu aliyekubali kuwakomboa ninyi na kuwapokea kama wana wake kwa ajili ya ufufuko wa mwana wake wa pekee, awafurahishe ninyi kwa baraka yake tele. Nanyi mliopewa na Mkombozi kipaji cha uhuru wa milele, mjaliwe naye kusharikia urithi wa ufalme wa mbingu. Nanyi mliomwaminia na kufufuka pamoja naye katika ubatizo, mustahili kuunganishwa naye katika nchi ya mbingu, mkiwa sasa na mwendo safi. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na idumu juu yenu siku zote. Nendeni katika amani ya Kristu. Aleluya, aleluya.